Shalom, Bwana Yesu asifiwe. Karibu na kukaribisha, tuendelee kuwa mahali hapa, tujifunze mengi mengi sana. Amen. Leo nina ujumbe, nina taarifa kwa watumishi wa Mungu. Happiness Esther Masanja na Nabii Happiness. Ujumbe ninawafikishia ili mpate kutambua nini kinaendelea. Sawa, amen. Naomba taarifa juu ya kijana mmoja ambaye kijana huyu ni kutoka kuzimu. Anafanya kazi na kuzimu, anazunguka kwenye makanisa kuharibu makanisa. Amen. Huyu kijana alikuja kwangu. Mara ya kwanza Mungu akanipa taarifa, kuna mtu anakuja kukupima, kukujaribu. Anajifanya ana shida hii, ana shida hii, ana shida hii, lakini ni muongo. Umeona? Mimi nikajua Mungu alichoniambia ndicho hicho tu basi. Nikasema haina shida, akitokea mimi nitajua namna gani ya kupambana naye. Lakini kumbe hakujia hilo tu peke yake, zaidi ya hilo. Amen. Kutaka kwa kuchoma nyumba moto, na siku zote nishakwambia ajali zote za moto, iwe ni nyumba iwe ni gari, zote zinatoka kuzimu. Nishawahi kukueleza hicho kitu. Amen. Kwa hiyo akataka kufanya hivyo ikashindikana mara ya kwanza, mara ya pili tena, maana yake baada ya kutaka kuunguza nyumba ikashindikana. Sasa mara ya pili maana yake ni kuniunguza mimi. Amen. Yaani ionekane kwamba labda nyumba ina shoti, alafu mimi nikiwa naangalia angalia hii shoti imekuwaje na mimi nifanyeje, inasema hapo. Amen. Yote ya Mungu alikuwa amenionyesha. Uzuri alipokuja mara ya pili nilimueleza, nikamwambia sitaki kuona tena hapa. Amen. Wewe umetoka kuzimu na unakuja kupambana na mimi. Sawa. Wewe japo unaona tunapiga story na nini, lakini ni kuharibu, yani anakuja kuliko kiroho zaidi kuharibu. Sasa unaona kwenye ulimwengu wao wameshindwa wakiwa huko, sasa wameamua kuja wenyewe kabisa hapa. Kimwili yupo na kiroho anakuwepo. Amen. Huyu kijana anajiita Julius. Sasa sijui kama huko kwenu anapokuja anatumia tena jina hilo hilo au anabadilisha. Amen. Kijana kama miaka 20, 22 hivi. Umeona? Mwembamba mwembamba hivi, sio mrefu sana. Ni mrefu lakini sio sana. Maana wakati anatoka kwangu, Mungu akaniambia huyu anaenda kwa Happiness, Happiness na Be Happiness. Amen. Kwa hiyo anajifanya anataka, ana ukaribu, anataka ukaribu, anataka kujifunza, anapenda Yesu si nini. Kumbe ni janja kuweka karibu ili akulipue. Amen. Ili alipue huduma yako. Amen. Na mara ya kwanza alienda kwenye ile semina ya Esther Masanja, ile aliyoifanya kule Kinyerezi, kwenye ile kanisa la Kinyerezi kule alipoenda Esther Masanja, ndo alienda kwenye hiyo semina. Sawa, alivyotoka hapo ndo akaja kwangu. Akavyotoka kwangu ndo akawa anataka kwenda kwa nani huko? Kwa Happiness. Amen. Kwa hiyo si Esther Masanja wala Happiness peke yake, bali na watumishi wote wa Mungu ambao mnaihubiri kweli, mnaihubiri kweli. Sawa. Ikiwa mnakemea mapambo, mnashuhudia mambo ya Mungu ya kweli, vita ipo. Kuna viagenti vinatumwa kuja kuwa karibu na wewe, pambana na wewe kuhakikisha huduma yako inakufa. Ndio maana nisema ukimjua Yesu vizuri utakuja kugundua hata watu waliokuwa nyuma yako, uliokutana nao, ulioishi nao, au marafiki zako tuseme, watu wako wa karibu, utakuja kugundua kwamba wengine walikuwa si watu, ni mapepo. Amen. Sasa huyu ni kutoka kuzimu, oda maalum kwamba ajifanye anakaa karibu na wewe, kujifanya anataka kumtumikia Mungu au kujifanya na matatizo ili kukulipua wewe. Kwa hiyo mtu yote anayekuja mbele yako, karibu yako, kwa habari ya Mungu, kuwa naye makini sana. Amen. Kuwa naye makini sana. Wengine wanakuja kwa gia kwamba ana shida, ana shida, lakini kumbe ni uongo, anakulipua. Yaani kimwili unaombea, lakini kiroho anafanya ya kwake. Hapo hapo ulipo. Amen. Namshukuru sana Mungu, maana Mungu alishanionya. Mtu yoyote nikihitaji Kupa mtu yote wa kukusaidia, wa kuwa karibu na wewe, kukusaidia kufanya, yaani kukusaidia kazi ya Mungu 1 2 3, mimi ndio nitakwambia nani na nani wana, kama alivyoniambia kwa Skola. Amen. Ambaye baadaye ndo akafanyaje? Akakimbia. Amen. Lakini Mungu akaniwekea kijana mwingine kwa muda mrefu tu nilikuwa naye, ila yeye muda wake wa kufanya hiyo kazi ilikuwa bado, lakini akafanya. Ndio maana nasema ukikataa kufanya kazi ya Mungu, Mungu anaona mtu mwingine. Amen. Kazi ya Mungu itafanyika tu hata usipokubali. Amen. Yaani Mungu hawezi kuacha kufanya kazi yake kwa sababu tu wewe umesema au wewe hutaki. Amen. Kwa hiyo huyu kijana kweni naye sana makini. Sawa. Kweni naye makini, hiyo ndio style anayokuja nayo. Kama ndio style amekuja nazo huko kwenu, basi muwe makini. Au atakapoona video atabadilisha style. Haya, maana mambo ya kuzimu na wenyewe wanabadilisha mbinu. Amen. Na nimemweleza na nikamfukuza. Umeona? Na nikamfukuza kabisa. Na nilikuwa ningepata hata picha yake nimerekodi, lakini vyote vimegoma kabisa. Yaani kama hamna kitu, yani vimeharibika. Amen. Na alikuwa anajua kwamba nitakuja kurekodi. Na rekodi. Sawa. Lakini niliporekodi hii video ni ya pili. Maana ya kwanza nimerekodi lakini haikutoka vizuri. Kwa hiyo nilivyorekodi mara ya kwanza, nilipotaka kuituma hapa muda wa saa 6, roho ndani akaniambia subiri. Subiri utatuma jioni. Kweli nilivyokaa ndo nikamuona ametokea. Sema ndio maana Mungu ananiambia nisubiri kwanza ili nimuone, nimueleze ukweli, nimwambie, alafu kisha ndo nifanye hicho kitu. Amen. Nilivyomueleza hapo, kaangalia video haikuwa nzuri sana. Inabidi nirudie tena kwa ajili ya kuwajulisha. Amen. Kwa hiyo kuweni sana makini juu ya huyo mtu. Anapita kwenye makanisa yanayohubiri kweli, yanayosema kweli, kuyavunja makanisa, kuharibu makanisa. Kuna watu hapo wako kanisani kwako, wanakuja kanisani kwako, nadhani wanakuja kujenga makanisa. Kumbe wanakuja kuua kanisa lako. Unaona kanisa lako kila siku haliendi. Unahubiri injili ya kweli, lakini kanisa halisongi mbele. Ndio, kuhubiri kweli ina gharama, lakini sio kwamba Mungu hayupo. Yaani sio kwamba Mungu hayupo kiasi kwamba uniambie wewe kanisa lako lina miaka 5, lina miaka 10, liko vile vile lina watu wale wale. Hapo kuna tatizo. Kuna watu wameshakutafuna. Amen. Kuna mawakala wa giza ameshakutafuna bila wewe mwenyewe kujijua. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuwe makini sana juu ya wao watu. Wengine wanakuja hawasemi, wengine wanakuja kuwa karibu na wewe, wengine wanakuja tu kufanya vya kwao kimya kimya, lakini wengine mpaka yani maana yake moto wa Mungu ni mkali, yani umewasumbua sana. Kwa hiyo wanaona imeshashindikana kila namna. Sasa wanataka yani yule mtu awe karibu na wewe ili apambane na wewe, yani akusogelee kabisa ndio aweze kufanya shughuli yake. Maana kwingine ukiwa mbali, ukiwa maana kote kwa umeshafanya imeshashindikana. Amen. Kwa hiyo kuweni makini sana, mjichunge. Amen. Msikize sana Mungu anachokuambia. Mimi Mungu amenieleza sana. Kila anayekuja, mitego imewekwa mingi sana, nimeshaelezwa. Kila anayenijia, anayekuja kutaka kuniona, Mungu ananiambia. Kama ni mbaya, Mungu ananiambia kuna mtego unakuja hivi na hivi. Yani mtu ametumwa kuja kufanya 1 2 3. Amen. Na kwa sababu hiyo nikaamua sihitaji kuonana na mtu yoyote mpaka siku ya Jumamosi tu, kwa sababu ya hiyo mitego hiyo. Tukutane Jumamosi, tupambane hiyo Jumamosi. Maana tunakuja kupambana na mimi, amesema tukutane Jumamosi, tupambane Jumamosi. Ulingo utakuwa siku ya Jumamosi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hiyo ni taarifa fupi ambayo nimewapa. Mungu awabariki sana kwa kazi njema ya Mungu, na muendelee kumtukuza Mungu.
Amen. Mungu awabariki sana. Muwe na siku njema. Amina.